Mimi nimeenda nyumbani kwake sijamkuta, lakini mimi nilichokiona ni mlango umebomolewa, na kilichoniogopesha zaidi ni damu mama.
Damu?
Ndiyo mama, damu. Yani mimi naogopa hata wasije wakamuua. Mama, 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 mama.
Nimegundua watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo la kiafya. Sasa kwa wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, matatizo ya meno, matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake, suluhisho limepatikana. Nina habari njema juu yenu. Bila kuwachelewesha, ningependa kuambia kwamba haya magonjwa yote na haya matatizo yote yanatibika kabisa. Usiendelee kuteseka na vidonda vya tumbo, usiendelee kuteseka na meno, sijui unang'oa meno, usifanye hivyo kwa sababu tayari dawa imeshapatikana na unapona kabisa na uhakika wa 99%. Wasiliana nasi kwa nambari za simu ambazo ni 07 23 46 52 99. Ukipiga simu eleza shida yako, changamoto yako inayokusumbua, halafu utapatia utaratibu na maelezo ya kutosha kuweza kutibu tatizo lako. Mimi naitwa RK, nawapenda sana.
Karibu keti.
Asante.
Okay. Pole kwa yote. Hii kesi inaisha kesho tu, na nimeshaongea na watu wa mahakamani, watampa taarifa afike. Asipoenda tu tumeimaliza hii kesi. Anyway, utakula chakula gani?
Chochote tu.
Sawa, ila utanisamehe. Nimechoka sana sasa, siwezi kupika. Nitakuagizia tu.
Ah, usijali, kuwa na amani kabisa. Wewe nipatie chochote tu nitakula.
Unakijua chochote wewe?
Mama,
Nice. Mwanangu yuko wapi? Umeongea naye?
Mama, nimeshapiga simu sana lakini simpati. Mimi sijui watakuwa wamempeleka wapi.
Mwanangu, naomba isiwe umeniacha peke yangu baba, utaniumiza mimi mama yako.
Mama, usilie. Mimi kesho nitaenda polisi kutoa taarifa. Usilie mama yangu.
당신과 나만 다 하다가다 사랑이 분안하다
Chumba chako ndio hichi, kuna kila kitu ndani, na kama kutakuwa na changamoto yoyote utanigongea tu hapo.
Okay. Irene.
Yes.
Asante sana kwa kila kitu. Yaani Mungu akubariki sana.
Amen. Nenda kapumzike basi. See you tomorrow.
Okay.
Kaka, habari ya leo?
Salama.
Uko wapi saizi?
Niko nyumbani.
Okay. Nilitaka kukupa taarifa hii. Kesi yako imefika mahakamani.
Nini?
Unatakiwa kuripoti leo. Usipoenda wanakuja kukamata. Tayari taarifa zako zote wanazo.
Nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu.
Vipi? Umewambia polisi?
Mama, mimi naona tungefuatilia sisi wenyewe. Wale polisi wameniitikia tu. Wamefungua jalada la kesi na wamesema watafuatilia. Lakini mimi sidhani kama kuna kitu kitafanyika.
Ina maana umeshindwa kuwapeleka eneo la tukio?
Mimi nimetoa maelezo na wameniambia watafuatilia wenyewe. Na kama kuna taarifa wataipata basi wataniambia.
Mungu msaidie mwanangu arudi salama.
Mama, mimi nina imani RK yupo. Na kama kuna chochote kibaya kimempata basi tungekuwa tumeshaona hata kwenye taarifa ya habari.
Utajuaje kama umempeleka mbali?
Mama, hebu acha kuwa na mawazo negative. Mimi naamini RK atakuwa yupo salama. Cha msingi tu tumuombee arudi salama.
Sawa.
We vipi? Mbona uko hapa?
Kaka, vipi kama watu watakuwa ripoti popote?
Moyo una akili. Kesi iko mahakamani na hii kesi inasimamiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Hivi na sio utashinda? Potelea mbali, wacha mimi niondoke nikaanze maisha mapya huko. Nishazoea maisha mimi.
Sana hii nyumba unamwachia nani bro?
Hii nyumba wala usijali, ila kwanza wacha niondoke. Hali ya hewa ikikaa sawa nitarudi.
Vipi wewe, jiandae tuondoke. Fanya haraka bwana, wewe vipi? Tuondoke.
Ama kweli lenye mwanzo huwa halikosi mwisho.
Are you okay?
Chukua hizi dokumenti zako hizo, nimekukabidhi. Hakikisha unazitunza.
Na vipi kuhusu kesi?
Kesi yako imeshaisha au unafikiri atatushinda? Tunamsubiri tu afike mahakamani. Asipofika tumemaliza hii kesi.
Nakushukuru sana Irene kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Wala usijali. Lakini pia unaweza kwenda kutembelea ofisini kwako kwa sasa. Hakuna atakaye kugusa.
So come on and afraid of does like the despite but written most of it my backbone. Mr. Main sing to the church, love on. Cover in the time there I said, oh, but the side in the moon, and I told you that much. Oh, and I saw you a moon.
Yeah. Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye mapenzi, ndio maana nikajiweka wazi. Ziko wapi ahadi za matumaini kwangu? Love is pain again and again. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, huba. Siri ya huba. Love and bad, love and pain. Huba, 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 huba. Siri ya huba wapenzi, yeah. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia. Mapicha, huba,
Irene,
huba.
unajua mapenzi yamenitesa sana muda mrefu. Sitamani tena niendelee kuumiza moyo wangu. Naogopa kuanzisha mahusiano na wewe kwa sababu nahisi kama yatajirudia.
Mimi na wewe hatujaanza kudate leo. Tulikuwa tangu zamani tukaachana, na kipindi kile utoto ulikuwa mwingi sana, lakini sasa hivi sina sababu ya kukupenda kwa sababu kila kitu ninacho: nyumba, gari, kazi nzuri ya uhakika. Nitakuwa na sababu gani ya kuwa na wewe kama sikupendi? Hmm?
Sawa, lakini moyo wangu umechoka kuvuja damu, umechoka kuteswa na mapenzi kila siku. Natamani kuishi kwa amani, natamani kuishi kwa furaha. Ndio kitu ambacho nakitamani sana.
Nakuelewa sana Rk. And sitakulazimisha kama upo tayari. Basi nitakuacha tu.
Aileen, can I trust you again?
Yes.
Na kila nikikosa nguvu, upendo wako waniamsha tu. Sitachoka, sitachoka, sitachoka kukupenda daima. Wewe wangu wa milele, nimeapa nawe hadi mwisho wa safari. Daima nitakupenda.
Bana Chris Bando amerudi tena. Ukiwa Tanzania na una line ya Halotel, ni rahisi sana kuweza kupata bando la kila mwezi. Kuanzia GB 5 unapata kwa shilingi 7,000 na ukihitaji GB 7 unapata kwa shilingi 9,000. Ni rahisi sana. Nakutajia namba zake hapa. Utafanya malipo kwa lipa namba. Baada ya kufanya malipo kwa lipa namba, utachukua ujumbe wako wa muamala na utatuma kwenye hizo namba. Baada ya hapo, utaweza kuunganishwa bando lako. Ni rahisi sana na ni bei nafuu kabisa. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi wacha nikutajie namba 1. Halafu zingine utazitazama hapo. Namba ya kwanza ni 0615754303. Hakikisha tu unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Ruoga. Chris Bando Kitonga tu, tunazidi kuendelea na Kitonga.